Hey, good morning, good morning, good morning. Kama unasikiliza kwa mara yako ya kwanza, kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio, Arusha Online Radio. Na kama basi hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe because good tunes are come on the way. Kama basi una ujumbe wako wa kutuma, tuma kwa nambari ifuatayo +971 527 4748 21. Send a short message for your loved ones. I will be shouting out in everyday morning show, which I'll be hosting here on this Arusha Online Radio. Kama basi una taarifa zako zozote zinataka kutuma ujumbe mfupi kwa umpendaye, ukiwa hapo TikTok, ukiwa YouTube, ukiwa kwa Instagram, whenever, tuma ujumbe wako mfupi kwa jumlisha 971 57 47 4821. Kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio. Basi kwa matangazo yaliyonifikia kwa habari zilizoko, Wajakoya the five, Wajakoya the fifth president of Kenya. Basi Wakenya wameamua kwamba Wajakoya atakuwa the fifth president of Kenya, na basi wanasema hizo ni tafsiri tu za kwamba Wajakoya anaweza kashinda, lakini mimi kama mimi sina la kusema. Wajakoya anaweza kashinda kwa sababu ameleta hoja dhabiti. Amesema kwamba atafanya bangi kama kilimo kama walivyofanya Uganda na nchi zingine zilizoendelea kama Canada, Amerika na nchi zingine kama Australia. Lakini basi usisahau kwamba kulikuwa pia kuna jambo lilikuwa linatokea hapo Kenya inaitwa Safari Rally. Safari Rally inatokea kila mwaka Kenya. Hizo ni update tu za leo, lakini kumbuka pia mambo ni mengi na channel hii imeamua ilete story mingi kutoka nchi tofauti, na kuna vijana wangu ambao wako hapo Dar es Salaam wameamua tutakuwa tunapiga pia matangazo kutoka Dar es Salaam. Mimi napiga nikiwa niko Bahrain, the Kingdom of Bahrain. Lakini kumbuka pia kama niko Kingdom of Bahrain bado matangazo yanatumwa kutoka hapo Dar es Salaam au Arusha. Na kama basi ni chuga na hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe kwa sababu tutakuwa tunapita mtaa baada ya mtaa tukiuliza watu mambo gani yanayotukuza au yanayotutatiza katika familia na jakaya zetu. Basi kumbuka kwamba Arusha Online Radio, the big tune in East Africa, the big tune in East Africa. Kama una wimbo wako kwa wale ambao wanakuja upcoming artist na unataka tu air kwa Arusha Online Radio, nitumie pia kwa nambari jumlisha 971 527 47 4821. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp straight. Na kama basi uko hapa Bahrain na unataka unitumie pia ujumbe mfupi kwa kutumia simu ya kawaida, unaweza kunitumia kwa namba 36454821, again the same number. Na usisahau 36455258 samani. Na basi kumbuka Arusha Online Radio. What are the objects of Arusha Online Radio? Arusha Online Radio tumeamua tutume matangazo yetu kwa kupitia YouTube na Facebook. Lakini Arusha Online Radio ina objective kubwa sana, tuna maono makubwa sana. Hapo basi mbeleni tutakuwa tunarusha matangazo kama redio zingine. Kuna kijana mmoja kutoka Kigoma ameninspire sana, amesema kwamba tutume matangazo na nataka nijue jinsi ya kumpata kijana yule aniundie tu. Mimi nataka ni pale Arusha watu wako Maretu, kambi ya chupa, kwa mrefu na mpaka Mianzini waweze kushika Arusha Online Radio, ili tukiwa tunaenda straight kama tunarekodi video zetu pale online, na watu walioko kwenye magari, walioko kwenye nyumbani kwao wanaweza sikiliza Arusha Online Radio na wakapata matangazo kama redio zingine. Lakini tuko tunarusha tu matangazo yale ya kawaida, maisha yanayotukumba sisi watu wa Afrika na Tanzania kama Tanzania nzima. Basi jambo lingine ambalo linaendelea duniani ni kwamba usisahau kwamba Rayvanny ametoa kibao chake kipya na Mari wameshirikiana, wamefanya ile Star. Alafu na jamaa anaitwa Mario pia ametoa DRX. Hao wote wanamponda kaka yetu Harmonize sababu amerudia na Kajala. Basi hizo ni update tu, update. Na kama basi kumbuka sana kama hujafanya research za Tanzania, what's trending in Tanzania, Arusha Online Radio ndipo mahali pa kujishikilia, kukaa na ujue kwamba tutakuwa tunakuletea taarifa nzuri nzuri kila siku. Na ni mimi wenu Zablon Loy. Kama hujasubscribe kwa channel yangu nyingine pale ya Zablon Loy Show, nenda ka subscribe kwa sababu hata leo basi tuna kipindi tutaenda kurusha na marafiki zangu hapa Bahrain, kipindi moja moto sana. Kitakuwa ni kama brainstorm, kama chemsha bongo ya hapa, lakini kwa kupitia ndugu zangu na marafiki zangu kutoka Kenya tutakuwa tunafanya chemsha bongo.
Ya kujua nani anaweza kuongea kizungu zaidi. Na basi unaona pia Arusha Online Radio tutakuwa tunarusha hata matangazo hayo, kwa kama unataka kujifunza kizungu pia wafunzwa hapa Arusha Online Radio. Ni kipi kingine unachohitaji? Na basi kuna marafiki ambao nataka niwape ushauri pia. Mimi nilivyokuwa kijana najifunza kizungu, nilivyokuwa najifunza kizungu nilikuwa kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Sangito. Watu wengi wa pale Amboreni wanamfahamu. Alinishikilia sana mimi kama ndugu yake na kama mdogo wake. Watu wakienda kulala mimi naweka zangu BBC London. Kwa hiyo wewe kama sasa hivi uko Arusha unasema hujui kizungu au unasema huwezi kufanya kitu chochote na una simu ya mkononi kiganjani, tafadhali nenda sana itumie simu ile kuwa kama mwalimu wako. Jifunze vitu vingi kupitia simu. Unaweza ukaenda ukasikiliza stories za kizungu zikiwa ziko translated na Kiswahili na unazipata kila mahali. Kama unataka kujifunza kizungu tena, tafuta habari za BBC, sikiliza, watch movies nyingi za kizungu, utajifunza. Hii Arusha Online Radio ni motivation. Yaani sisi tunakuambia ule ukweli na jinsi watu wanavyopitia maisha magumu. Mimi nilijifunza kizungu kwa kupitia BBC, wewe pia unaweza jifunza kizungu kwa kupitia BBC. Na basi kama WAJAKOYA anavyosema, bangi ni zao na bangi ni dawa, lakini watu wengine wanatumia bangi kama kilevi. Hiyo pia si mbaya, lakini kilevi cha kupitiliza, basi hapo ndo ubaya unapopatikana. Kama ukichukua bangi yako ukapiga msokoto moja mbili, sawa, mambo yako yanaenda fresh, kazi inaenda fresh, unaweza kufanya kazi vizuri. Nani akusema hapana? Hakuna mtu akusema hapana, sababu ukiangalia anavyotoa hoja zake zile, basi zinaonekana kama vile zinaweza make sense kwamba ukiwa na gunia moja la bangi ukaweza kuuza milioni, let's say milioni 10 ya Tanzania, kwa nini isifanywe ikawa biashara ya halali na ikawa inauziwa watu kwa hata basi kwa ajili ya kutengeneza madawa? Pia bangi inatumika ku release watu wenye kansa, na ninavyosikia, si kwamba mimi ni mwanasayansi, lakini nasikia kama una kansa, bangi pia inatumika ku release maumivu ya kansa. Na kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Ombeni. Ombeni ni jamaa ambaye ana restaurant pale Arusha. Alikuwa anaomba serikali impe kibali aweze kulima bangi. Kwa nini serikali isiweze kumpea kibali alime bangi auze Marekani? Na hata auza Tanzania, analima Tanzania anauza Marekani. Kuna nchi nyingi sana wanafanya kazi kama hivyo. Angalia, nguo nyingi zinazalishwa Bangladesh lakini zinauzwa Marekani. Viatu vinatengenezwa Thailand vinauzwa Marekani. Apple inatengenezwa Marekani inaenda kuasambliwa China, inauzwa Marekani na nchi zingine, lakini inapokwenda kutengenezwa ni China. Imetengenezwa California lakini inasambliwa China, sababu China economy ni cheap. Lakini ndugu yetu Ombeni hawezi kulima bangi wapi? Hawezi kulima bangi Marekani, lakini Tanzania inatakiwa impatie kibali kwamba wewe unaenda za kwenda kufanyaje? Kulima bangi wapi? Tanzania. Kalime bangi. Akishalima bangi Tanzania, apimwe, ipimwe bangi ile, iambiwe umelima bangi kiasi fulani, yote inatakiwa iende nje ya nchi, si itumike Tanzania, na bado ataleta kipato kwa Watanzania. Kuna Watanzania watakao faidi kutoka pale. Basi hilo ni jambo moja ambalo linaweza likawa linaleta chachu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Mimi kama mimi nasema haina shida yoyote. Kuna ndugu zetu pia pale Spain wanatengeneza bangi kwa kutengeneza desserts. Wanatengeneza ice cream na bangi, na inauzwa kwa ma restaurant na inaleta hela kama hela yote. Basi kumbuka wewe kama wewe una kibao chako pale, kibao chako unatoa music wako na unataka urushe kwenye vituo vya redio na wameshindwa kurusha, Arusha Online iko kwa ajili ya kurusha music yako. Nitumie kwa nambari yangu ile ya +971 527 474821 and I am going to play your music and you are going to make it in this life, kwa sababu hii Arusha Online Radio imebarikiwa na machili wangu wa pale kwa maretu sana, Miami Crew, Miami Bike for Life. I rank you guys. Mungu awabariki sana Miami, kwa sababu kuna videos tulishafanya na imeenda sana. Kevin Gabriel, kama hujamfuata pia kwa Instagram, fuata Kevin Gabriel, uangalie kijana anavyocheza na dede. Kama hujamfuata YouTube, nenda pia andika Kevin Gabriel. Kuna Fecture TV, nenda pale tufikishe 10,000 subscribers kwa Fecture TV. Nenda pale Instagram tufikishe pia nayo 10,000. Shukran sana, na kama bado subscribe, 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 bonyeza kitufe kile cha subscribe, bonyeza kengele. And this is Arusha Online Radio. Nakumbuka ni wenu Zablon Loy, kijana mchachari sana kutoka Arusha, Tanzania. Unajua ni nini wanasema? Chuga ndio Geneva of Africa, na ukweli ni kwamba watu wa Chuga tunapambania kombe. Yes, ndio. Have a good time and may God bless you. Na kama hujanifuata basi pale TikTok nenda pale andika Chef Zablon. Chef Zablon pale basi nafanya tu some videos kwa ajili ya kuendelesha hizi channel zangu zote zikue, na so naanza kufanya video za dancing. Tuanze kuleta mambo ya Arusha dancing styles ambazo zitakuwa zinakuwa inspired kwa sababu ya future generation, si ndio? You have a great time. Na kumbuka kama hujamuomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu alipokutoa wewe ni jambo la kumshukuru. Kuna watu wengi sana ambao ni marafiki zako, ndugu zako, wangekuwa hai leo, lakini Mwenyezi Mungu aliwachukua zaidi yako. Na kama unataka ujue umuhimu wa maisha, basi kama unataka ujue umuhimu wa maisha, nenda katembelee waliokuwa vitandani pale hospitali, utajua kwa nini unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asante sana na namshukuru Mungu sana kwa kuwa hai na kwa kuweza kufanya maisha ya watu wengine kuwa mazuri. Ni wenu Zablon Loy, and may God have mercy on you. May God bless you and have a great time. And thank you for subscribing. And this is Arusha Online Radio. Sawa sawa, and have a great day ahead. This is morning show every day at 6 o'clock. I'll be uploading some amazing videos of update of full day. Si ndio, ili watu waweze kujua ni nini kinachoendelea Afrika na Middle East kwa ujumla. Shukran and have a great, great time.